Hamnaga siri, upendo wangu nimeonika kama nguo.
Nimeuanika kama nguo.
Niambie, upendo wako umeonika kwa Diamond kama nguo.
Watu wananiogopa, nakosa marafiki, nakosa wapenzi kwa sababu imagine mpenzi wako unajua kabisa hapa kutoka hapa nenda hapa. Amisha mic yako kuweka huko. Yes, naomba mkono wako. Kuna hela unaisubiri sasa hivi. Sijajua hela inatoka wapi, ila ni kama ahadi ambayo umepewa au ni kazi umefanya unasubiri kitu lakini inachelewa. Inachelewa kwa muda. Sijajua lini, lakini kuna kipindi uliumwa sana kati. Katikati kuna kipindi uliumwa mno. Na kwanza mlango wako hela hujakaa sawa, wewe ukitoa hela ukimpa mtu yaani ukimpa mtu ukimkopesha hela yako hairudi kwa sababu wewe umekaa ni kwamba mimi na huruma sana, na mtu mwingine anakuona kama ni utapata tu kivyovyote, utachakalika kwa sababu unaonekana wewe ni mchapakazi, japokuwa hapa kuna pressure, sijajua pressure ya nini. Kuna kitu nakisubiri sijajua.
How do you feel kuna bado watu wanaongelea swala lako kipindi ambacho upo kwenye mahusiano na Baddest pamoja na S2 Keys? Is it okay kuongelea? E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine. Mimi naitwa Nick Tozi, jirani yako, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye skrini yako, anajulikana kama Danson TK. Sasa leo majirani, tupata nafasi ya kukutana na mwanadada ambaye ameingia kwenye muziki rasmi sasa hivi, sio mwingine ladies and gentlemen, kama ambavyo unamtazama ni Tuerny. Kuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza leo kuhusiana na muziki, lakini pia nini ambacho kimemfanya ingie kwenye muziki sasa hivi. Tuerny, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Mzima.
Mzima sijui.
Umependeza sana.
Asante.
Wadada wa mjini ukiwaambia umependeza utasikia ndo kawaida yangu, ila kwako nimeona umejibu tofauti kabisa.
Nimesema asante. Asante ndio umenisifia. Unataka niseme nini? Niseme kama ndo kawaida yangu? Hapana, sina hiyo tabia.
By the way, umeingia kwenye mziki rasmi. Ningependa nisikie nini ambacho kimekufanya uingie kwenye muziki sasa hivi rasmi?
Mimi nimeingia kwenye muziki sababu napenda muziki na passion ya muziki. Alafu muziki sio kwamba nimeanza sijui jana, ni mimi nimeanza muziki toka 2019. So watu wasifikiri kwamba nimevamia kwenye fani ambayo siitambui. Naijua muziki ndani mpaka nje.
Kuna watu wanadhani kuwa umevamia, sio?
Ya, nimeona comments baadhi ya watu wanasema kwamba bwana yule kavamia bwana muziki sio kwake, itabidi aachane na muziki, sijui akafanya nini na nini. Sio kweli, siachane na muziki, naendelea nao.
Okay. Wachane na muziki na unaendelea nao.
Naendelea nao.
Okay.
Kwa mjipange tu upya kwa namna hiyo.
Muziki ni biashara. Kabla ya kufanya biashara lazima ufanye research, uone kitu gani ambacho kinatakiwa, lakini pia kitu gani ambacho kimekosekana. Ni vitu gani ambavyo uliviangalia ukaona vimekosekana kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava ambacho umekuja nacho kukava vile ambavyo vilimiss?
Kuna hii Bongo Flava ya zamani sana watu walikuwa wanaifanya, naona watu wengi hawaifanyi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo lazima mimi nirudishe ile. Kama ni muziki ambao alikuwa anafanyaga sana Maunda Zorro, kama mnamkumbuka marehemu Maunda Zorro. Kwa hiyo lazima nibadilishe game kwa namna hiyo, tuweke vitu flavor mpya. Unazijua hizo wewe? Acha kabisa.
Hizi flavor mpya zinakuwaje?
Kama hii ndio umeona nyimbo yangu ya Siri, umesikiza kwanza Siri? Wewe unaonaje? We ipe nani? Yaani honest reviews.
Okay. Nadhani mimi nilishakupa wakati tunaongea na nini? Nimepa 100.
Asante.
Kwa vizuri.
Nafurahi, asante.
I was so surprised kuona kumbe tuwe naye anaweza kuimba.
Kumbe naweza? Najua kuimba, asante.
Okay, uko vizuri. Wasanii wa kike kwa Tanzania naweza nikasema wanahesabika, yaani competition kwa wasanii wa kike sio kubwa kivile, japo wanajitahidi. Unadhani sababu kubwa ya kuwepo kwa uchache wa wasanii wa kike kwa Tanzania ni zipi?
Mimi nafikiri wanawake wengi hawajiamini na wengi wanapendaga titles za vitu fulani hivi kwamba bwana yule na mimi na yule naye afanye muziki, yule katulia, yule kafanya hivi kafanya. That's not true. Unaweza ukafanya vitu vyote na ukawa chochote wakati wowote. Kama mimi sitaki kuishia kwenye muziki peke yake. Nitakuwa chochote wakati wote muda wowote ule. Na naenda kufanya kila kitu.
Kuna msanii wa kike ambaye ulitamani kufanya naye kazi kipindi ambacho unajaribu kulisoma game?
Kwa sasa hivi hapana, mpaka labda 2023 mwanzoni mwanzoni au mwishoni mwishoni kidogo. Tutajua huko kombe ya safari, lakini 2023 kwa sasa hivi hapana. Timetable yangu iko full. Na lazima niwape back to back. That's a promise.
Wambea ananiambia walitegemea kuwa 2N angepata support kubwa kutoka kwa wasanii wa kike, lakini hajapata hata post kushare cover na nini, hamna kabisa. Ni kwamba 2N hana mawasiliano mazuri na wasanii wengine wa kike.
Amna, si umeona wengine nakutana nao, tuna vibe nao, tunakutana huko kwenye masherehe sherehe, sijui manini manini. Lakini ndio iko hivyo. So lazima wanisupport mimi sasa hivi. Tunisupport labda kesho kutwa, huwezi jua. Wanachukua muda wao. Nafikiri tusiwajaji. Kama yake kwa mafans niliokuwa nao, nafikiri ni support kubwa sana kuliko wao.
Okay.
All good.
Una support kubwa kuliko wao.
Kabisa.
Okay. Tukitaja list, yes, naona nguvu kubwa.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje nguvu ya?
Okay, tuongee sana.
Kabisa.
Okay. Ukitaja wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwa Tanzania, unaweza utaanza na Zuchu, utamtaja Nandy, Maua Sama na wengine. Hawa walikuwa unawaangalia labda ulikuwa unaogopa kwa ile speed ambayo wanayo kuwa utaweza kufika kwenye level zile.
Sio kweli, siwaogopi. Wala sijai kuogopa chochote. Kufika level hizo inahitaji jitihada na inahitaji mimi kufanya. Maanake so watu mwingine anaongeza ndio jitihada, unaweza jitihada ipo lakini kufanya afanye. Mimi nafanya. Kwa in time things will tell itself yani. Vitu vitajisema tu. Hamna shida.
Wanasema kuna wivu wa aina mbili, kuna ule wivu ambao unamuonea mtu kwa ubaya na nini, lakini pia kuna wivu wa mafanikio. Nataka niongelee wivu wa mafanikio.
Wewe kwani wewe mimi unanionaje? Mimi si tishio kabisa yani. Kwa wadada wote mimi ni tishio kwa sababu mimi najua kucheza, mimi ni mzuri. Yaani mimi, oya mimi ni mtundu sana. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi tishio na najua, hamna shida.
Unajua kucheza.
Najua kufanya kila kitu.
Kuna Zuchu naye mbaya unajua kwenye kucheza.
Mimi simzungumzii Zuchu hapa. Mimi nazungumza kuhusu mimi sasa hivi na siri.
Kuna Nandy ujue.
Hivi Nandy anachezaga? Sijawahi kumshuhudia.
Cheza mbaya naye.
Labda sijafuatilia.
Okay. Nilikuwa surprised kwa sababu nilikuwa mtu ambaye anafuatilia sana page yako ya Instagram, jinsi ambavyo una post zile picha zako na nini, nafuatilia sana na like sana. I was surprised kuona umefuta picha zote, alafu baadaye tukaona umemposti Diamond Platnumz, lakini pia ukaandika ujumbe fulani hivi ambao pia ulitembea sana, kila mtu akawa anajiuliza maswali mengi. Nadhani acha nikusomee nikukumbushe kidogo. Uliandika, hamnaga siri, upendo wangu nimeonika kama nguo.
Nimeuanika kama nguo.
Niambie, upendo wako umeonika kwa Diamond kama nguo?
So kweli sijaandika upendo wangu kwa kaka Diamond kama nguo.
Kaka tena.
Ni kaka yangu yule Diamond. Na mwenyewe anajua. Niliposti ile picha kwa sababu kwanza nilijisikia, kwanza watu inabidi muelewe hilo. Picha zake zote kali blaza yule, kwa hiyo mimi nimeposti nilichojisikia ndo ile. Alafu ile picha hivi inabidi niposti na nyingine usiku Nitaposti na nyingine baadaye jioni tuone.
Hiyo jioni itasemaje?
Upendo wangu nimeuweka kama kioo.
Kutoka kwenye kwa sababu na waambiwa wananiambia alikuwa shemeji, sasa hivi ka drop mpaka kwenye kaka. Ndio inavyokuwa eh?
Kadrop kutoka kwenye ushemeji. Sasa si muda ushapita.
Akitoka kwenye shemeji unakuwa kaka sasa.
Obvious.
Unavuta unakuwa ndugu wa karibu.
Ndugu, ngoja kidogo. Unajua kina Esma Hebu tulia kidogo.
Okay.
Wewe unamjua mama Dangote? Hebu tulia kidogo. Ndugu tena? Hebu subiri kidogo. Hapo inabidi msubiri sana.
Unaweza ukavua upendo wako kama nguo kwa kaka.
Hapana, sio kweli. Mwenyewe sina mapenzi. Mimi nimeimba tu, msione kama jamani yule na mapenzi lile. Hamna bana.
Why Diamond na si Marioo, Harmonize au msanii mwingine yote wa kiume?
Wewe niambie nani mwingine apige picha kali kuliko Blaza Dai? Wewe sema tu. Kwanza umeona nilivyotia Dai kali.
Ina maana hakuna msanii ambaye anapiga picha kali kama Diamond.
Na wengine wanapiga, lakini kwa mimi macho yangu mimi naona ni ile was some shit kabisa. I had to go with it kabisa.
Brother wa Diamond, mdogo wake nadhani pia Romy Jones alipost kupitia Instagram account yake. Hii ni mara baada ya interview ambayo aliifanya kumzungumzia kama ex. Kidizani kama alisema muheshimu ndoa za watu kwa sababu mahusiano yenu yalikuwa tangu mwaka 2000 sijui kitu kama hicho.
Kaandika 2000 mwaka 2000. Kwanza itambuke kwamba hivi yule sio ex wangu. Yule ni shosti yangu.
Romy Jones sio ex wako, ni shosti.
Bestie. Kabisa. Mimi nimemaliza, ndio hivyo tu.
Una maana gani kwanza?
Ni maana best au ni maana shosti. Si unaweza mkapiga story mkamaliza tata kweli bwana mimi nilikuwa hapa nakula ubwabwa wewe si alafu basi. Ndio iko hivyo.
Nadhani kama Romy alimind kwamba hauheshimu ndoa yake, ameoa.
Wapi jamaa ndio lolote.
Haja mind.
Do you still have a feelings for him?
Na amesha move on na mimi nime move on mbona.
Kidesign kama ile imemchoma jinsi ambavyo watu ambavyo wanajua kusoma mambo, inaona kama ilimgusa sana Romy kwa sababu inaonyesha kuwa yupo kwenye maisha mengine ya ndoa, hakutegemea kuwa ungemzungumzia kwenye mitandao.
So kweli. Mimi nafikiri kile kitu kiko sawa, hamna mtu yote anajutia lolote. Yeah. Watu tunatambaa tu, inabidi tutapakae, twende tu.
Upo kwenye mahusiano?
Mimi hapana. Hapana, sipo kwenye mahusiano.
How do you feel kuna bado watu wanaongelea swala lako kipindi ambacho upo kwenye mahusiano na Baddest pamoja na S2 Keys? Is it okay kuongelea?
Kwanza inabidi wanielewe mimi nikoje, unajua nipo kama roboti. Sisikii chochote hapo wenyewe tunavyoongea, sina hisia yoyote juu ya chochote. I'm just doing an interview, yani tumalize tuondoke. Kwa sijui yani nyinyi mtakavyojisikia sawa.
Una muda.
Ndio. Nitautoa wapi huo muda eti nika jamani sasa sina.
Ni vitu gani ambavyo unaviangalia kwa mtu ambaye au unataka kuwa naye kwenye mahusiano?
Siangalii lolote. Kwa sasa hivi I'm not looking kabisa yani. Wala sijioni kwenda kuwa na mtu yote saa yoyote. I just wanna enjoy myself. I wanna see myself doing better and better and better.
Pesa si kitu ambacho unakiangalia.
Pesa. Pesa si ipo na natengeneza kila siku. Mimi naendelea kugenerate my money every day. Kwa hiyo sioni kama kuna tabu yoyote hapo. Mimi naishi vizuri na niko vizuri. Sina cha kulalamika.
Hivi Tuerny ni mdada expensive?
Nafikiri sana. Muda mwingine nasemaga huyu naye kuna budget zingine inabidi kwanza hebu tulia kwanza, na najiambia mwenyewe kwamba hebu tulia kwanza, yani fanya hivi, fanya hivi, kuna vitu vingi vya kufanya. Lakini mimi I'm very expensive na sitoweza kutoka nje ya hivyo. Yeah.
Mtu expensive tunamwangalia kwa jinsi ambavyo anaishi, lakini pia labda kiasi cha pesa ambacho anakitumia kwa siku. Nakumbuka nishapiga story na mtu akasema anatumia pesa kiasi fulani. 2N labda anatumia pesa kiasi gani kwa siku?
Kwa siku naweza nikatumia kama 500,000. Naweza nikatumia mpaka milioni kwa siku. Inategemea na kitu gani nafanya kwa siku hiyo. Naweza labda kwenye mambo ya sijui vitu kama gari, car services, au vitu kama sijui nataka kiatu kile, nimetamani kiatu. Viatu vingine mpaka unakuta 200,000, 300,000 tayari imevuka. Muda mwingine nazidi hata nani. Kwa ndani ya wiki naweza nikatumia kama milioni 7 hivi au milioni 8. Sio utani.
Milioni 7, milioni 8 kwa wiki.
Yaani haichezi mbali ya hapo. Haichezi mbali ya hapo.
Na Tuerny anafanya biashara gani kuingiza hizo pesa?
Na sasa hivi nilikuwa na saluni nilifunga, sasa hivi imerudi tena back, iko maeneo ya Magomeni. So guys, karibuni.
Okay. That's great.
Asante.
Kuna mbea mmoja ananiambia mbona Tuerny kuna vitu waga anaviongelea, yeye ni dini gani? Maana kuna watu niliona comment zile wanasema huyu ni Freemason nini.
Freemason. Unaweza kuniita chochote wakati wote, so hamna shida. Ila nina imani tofauti na ninyi nafikiri. Hii elimu siwezi kuwapa sasa hivi kwa sababu sidhani kama mtaipokea kwa ndo nimeelewa, nimeshaelewa shoga. Huwezi kuelewa sasa hivi. Takes time. Kama mimi nimechukua miaka 10 kugundua kwamba ndo iko hivi.
Okay, what does that mean? Are you mganga or something, mazingaombwe? Tuambizane.
Nikakwambia. Nikakwambia.
No. Bwana sije kama Tuerny ni mganga au anajua zile magics na nini.
Amna, mimi sio mganga ila mimi ni medium. So unaweza ukanititle vyovyote vile, mganga au medium psychic. I do this a lot na nimefanya hivi muda mrefu sana. Najua watu wanajua na wengine walikuwa wananilipa kwenye Instagram na kuna namba simu hapo.
Kujaribu kuelewa anachokiongea.
Yeah.
So it's like magic au nini?
It's not magic. Sorry.
Sawa, mimi nasubiri.
Read.
Okay. Hey there, thank you for trusting me and spiritual journey and my spiritual gift. I do private reading with money. Whatever you want to know, whenever you are ready to know, wherever you are. Okay, all aspect, jamani, all aspect areas of your life, love readings, soulmates, twin flames, financial readings. So it's like kama una
Nasoma maisha yako kuanzia wiki hii mpaka wiki ijayo, kuanzia mwaka huu mpaka mwaka kesho nikijisikia.
that's not true.
Sawa, hamna shida.
Unasoma maisha yangu.
Kuanzia sasa hivi mpaka wiki ijayo, kuanzia mwaka huu mpaka mwaka kesho.
Can you do that for me kwa ambao wanatazama?
Inawezekana. Umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 tarehe ngapi?
Tarehe 7.
Tarehe 7. Wewe ni Sagittarius au Capricorn? Must be a Capricorn. Let's see. Umesema tarehe 7 December.
Okay, naangaliwa nyota yangu hapo. Okay, sawa, tarehe 7 Disemba.
Ah, ni Sagittarius. I was right nilivyosema mwanzo. Ilikuwa ni Sagittarius. Sagittarius inajulikana kwa nani? Ni mshale. I don't have a, okay. Amisha mic yako kuweka huko. Yes. Namba mkono wako. Kuna hela unaisubiri sasa hivi. Sijajua hela inatoka wapi, ila ni kama ahadi ambayo umepewa au ni kazi umefanya unasubiri kitu lakini inachelewa. Inachelewa kwa muda. Sijajua lini, lakini kuna kipindi uliumwa sana kati. Katikati kuna kipindi uliumwa mno. Na kwanza mlango wako hela hujakaa sawa. Wewe ukitoa hela ukimpa mtu, yaani ukimpa mtu ukimkopesha, hela yako hairudi kwa sababu wewe umekaa ni kwamba mimi na huruma sana, na mtu mwingine anakuona kama ni utapata tu kivyovyote, utachakalika kwa sababu unaonekana wewe ni mchapakazi, japokuwa hapa kuna pressure, sijajua pressure ya nini. Kuna kitu unakisubiri, sijajua. Sijui unasubiri nini? Must be pesa au something umeahidiwa na mtu. Au wewe ndio useme. Waambie wenzio.
Okay. Na sita kusema.
Waambie ninachokwambia kama kuna ukweli. Waambie tu.
Okay. No, najaribu
Pole.
Okay.
Pole.
You can do that, man.
Pole, lakini wasipendi kufanya hivi sana. Watu wananiogopa, nakosa marafiki, nakosa wapenzi kwa sababu imagine mpenzi wako unajua kabisa hapa kutoka hapa nenda hapa. Wewe unaionaje? So nzuri. Kwa hiyo inabidi mimi niwe na moyo mgumu sana na niwe natunza sana siri kwa sababu kujua siri za watu ni dakika moja. Ndio iko hivyo.
So ni kuweka kwenye kundi gani? Msoma nyota, mganga au
Kwa mimi ni kichochote wakati wote, sitaki kuwa kitu kimoja. Na nitafanya vyote.
umeshajiangalia wewe na kuona kuwa njia yangu ya muziki kumbe iko hivi, kwa sababu kama hivyo ambavyo unasema unaweza kumwangalia mtu siku, wiki na vitu kama hivyo.
Yes, inshallah heri nafanya.
That's great.
So great, yani raha sana kujua siri za universe. Unajua raha sana kujua siri ya ulimwengu. Inakuwa ikupi shida vitu fulani hivi. Hata kama mtu alikuwa anakuja na nia zake mbaya hivi. Mimi leo leo najua pap pap, wiki ijayo siko naye tena. Nyinyi mtajiuliza, hey, vipi ilikuwaje mbona tuliona juzi? Mlituona juzi. So leo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo pia ni ngumu kwangu kwenye maisha yangu, imekuwa inaleta vitu, inaleta challenge kama hizo kwamba nakosa watu wa ukweli kwa sababu naona ukweli kabla ya ukweli kufika kwenye ukweli.
Kwenye mahusiano yako yaliyopita, sitaki kuongelea watu ambao watu wafahamu, hawa watu ambao tunawafahamu maarufu. Ulisha kumsoma mmoja wapo kuona huyu atotoboi, ukamwepuka mapema?
Wapo wengi tu. Watu wengi ndio maana wote nishaacha.
Na Roma alikuwa ni mmoja wao.
Hapana, Rome hakuwepo mmoja wapo. Hakuwepo.
Ila akina Bades walikuwa ni mmoja wao na Estukiz.
Hapana, hakuwepo mmoja wapo.
Kilala tunawasoma.
Hapana, hakuwepo.
Okay. Basi sawa. Siri inafanya vizuri. Nimetembea kwenye peji mbalimbali, lakini pia nikipita kwenye redio nasikia. Niambie plan, yes, kitu kizuri sana. Niambie plans zikoje baada ya Siri.
Friday hii kwanza naachia kichupa changu cha siri kwa watu, naomba kwanza waendelee kukaa kwa wingi sana katika YouTube yangu channel. Msubscribe kwa wingi sana, muonyeshe mapenzi. Ijumaa naachia kichupa cha siri.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano, si ndio? Ulipokuwa Zanzibar uliniambia nipo na niko naye hapa hapa.
Si nilidanganya? Unanijua mimi. Nilidanganya pale ili tujisikie vizuri tuondoke. Muda mwingine naweza nikakwambia bana ndio, ili yani uniache.
Sawa, ulitisha.
Kweli.
Ulitisha sana.
Si unajua kaka njia kamongo kafupi ndo aka kaka amefikia hapa hapa mwisho. Tunaomba nidanganya.
Basi sawa, mimi nataka tumalizie, lakini inaweza kuwa ni nafasi ya huyu ambaye anakutazama sasa hivi kusikiliza kionjo labda kanyimbo ka siri, siri kidogo tu.
Na hilo penzi lako tamu tamu kama hela, na enjoy kavu kavu wa kapela, nipe vya tangamu weza segera, Nitekenye kwenye mbavu nione raha.
Okay, basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante, nashukuru.
Ila hapa kwenye nyota ndugu yangu.
Umeogopa?
Naomba niondoke, tuondoke.
Pole.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.